Ndugu mtangazaji,
Labda ungejitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Mimi ni mwanabunge wa tarafa la Fizi, niko niseme niko député provincial mchaguliwa wa hapa Fizi, ALBERT Labani MSABYA.
Kiongozi, labda leo hii umeshuhudiwa kuwepo kati ya washirika walioshiriki msiba huu wa Mwami Simbi Charles. Neno lako kwa raia wa Fizi kutokana na kifo hiki cha Mwami?
Neno langu la kwanza ni neno la huzuni, kwa sababu wakati tulisikia habari ya kufa ya Mwami Simbi tulipata mstuko, na mtu amekufa kwa kifo kibaya, kupigwa risasi na maaskari wetu. Ni huzuni mkubwa, na ndio maana tulicondamner hiyo acte. Haiwezekani maaskari ambao wanakuja kulinda raia wao tena wa kwanza kuua raia, na wameua mtu ambaye sio kawaida, mwami wa asili mkuu ambaye anaongoza hii groupement ya Babungwe Nord, huyo ndio ameua. Hiyo ni huzuni mkubwa sana ambao tumekuwa nao, na hasa sisi ambao tumechaguliwa hapa Fizi tulisikia roho inatetemeka, tukacondamner ile, tukaambia même viongozi wa maaskari waangalie nini la kufanya ili wabadilishe hii bataillon ambayo iko hapa juu ya kuleta amani kwa raia wa hii groupement yote na Fizi en général. Donc ni huzuni kuona Mwami Simbi ametuacha.
Na kiongozi, raia wamekwenda kulalamika kuhusiana na jeshi ambalo liko kwa sasa hapa na kusema kwamba wanahitaji kuondoka haraka kwa jeshi hilo. Nyinyi kama viongozi wachaguliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini, mmepokea vipi ujumbe wa raia?
Ndiyo, hiyo ni ombi la raia na hiyo ombi iko légitime, na tulikuwa tayari tumeshaifanyia kazi juu wakati tu waliua mtu leo na kesho tulikutana pale Bukavu, sisi wabunge wachaguliwa wa Fizi, na tumefanya déclaration officielle, tumecondamner ile acte na tumelomba général wa FARDC abadilishe au maaskari, kwa sababu haiwezekani askari ambao wanakuja kuchunga raia wao wa kwanza kuanza kuuana. Na najua hiyo process iko inaendelea hivi. Tulikuwa tunachua gavana wa mpya aanze kazi, naye pia tumeshampatia hiyo rapport, na yeye atafanya pression pia na kupana instruction kwa général pour que afanye mutation ya ile unité Komboko, kwa sababu hakuna tena collaboration. Armée ikuwe armée, ikuwe la police, kwa nani wanapasha kuwa en bonne collaboration na raia yote na viongozi wengine wote.
Kiongozi, tunasikia ya kwamba kuna wazalendo wa moja wa moja wanapenda kuvenger kifo ya mwami. Hao wazalendo nawaambia nini?
Si tumeomba watu wote wakuwa apaisés, na wazalendo na raia yote en général, watu wakuwa apaisés. Kazi ingine serikali kufuatilia, hasa hasa sheria ya kiaskari inafuatilia ile dossier na wale wahusika watahukumiwa kisheria. Si mzuri kucréer na fujo ingine au tension ingine mwingine. Tunaomba ndugu zetu wazalendo na wengine wote watulie, serikali ifanye kazi yake.
Kiongozi, labda kwa swali letu la mwisho, raia wa Fizi watategemea nini baada ya kusimikwa rasmi kwa government ya mpya kwa nyinyi wachaguliwa?
Ni government ambayo inatupatia espoir kubwa kwa sababu gavana wa mpya Mheshimiwa Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano na government ambayo iliteuliwa hapa siku chache wanakuja na courage, wanakuja na nguvu ya kuchanger pays, ya kuchanger province yetu. Wako na ile vision ya kubadilisha bitu, na hiyo vraiment ni inatupatia sisi moyo kama wabunge kuona gavana iko na ile bonne volonté, iko na ile souci ya kuchanger province. Na hasa sisi watoto wa Fizi Tumepata gavana makamo ambao ni wa huku, hata kama ni gavana makamu wa province mzima, lakini kuna souci pia kubwa kwa ajili ya hii Fizi, na amecondamner hii ambayo ilipita huku. Ametupatia pia ujumbe tupane pole na tumeshaipana, na hiyo vraiment najua kama kwa siku za usoni tutaona mabadiliko ya hii jimbo letu. Watu wengi walibakilia tu kula pesa, pesa za jimbo pale kufanya kazi wanazikula. Sisi tumelomba kwanza, demande ya kwanza yetu na ikuwe government ya jimbo, ikuwe government ya ngazi za juu ku niveau national, tupate barabara, tupate barabara, hiyo ni ya kwanza. Na pia tumelomba, tuko na nani yetu pale ile barrage hydroélectrique ya Force Bendera, ile centrale province ya Tanganyika. Tuko na ligne ambayo inakuja province Sud Kivu. Ile ligne yetu kama wanairendre opérationnel inaweza tupatia moto, inatoka kule Force Bendera inawasha Fizi mzima, inawasha Baraka hadi mpaka Uvira. Hiyo tumeambia nani gouverneur wa mpya, amesema kabisa ataifanyia kazi ili ville ya Baraka ambayo ni ville tu moja ambayo haina moto mu province mzima, amesema atafanya kazi ili nayo ipate moto. Kwa hiyo kuko espoir, kuko ya kutegemea na tutafurahi kwa government ya mpya.
Mheshimiwa, vyombo vya habari vinakushukuru.
Asante sana, mimi nashukuru, nashukuru sana na acha niwapigie aksanti ndugu zangu wa Fizi kwa sababu depuis tuchaguliwe mu Desemba 2023 tumeenda pale Bukavu na hivi tena ndio sisi kuja tunakuja hapa mwikilio, lakini acha tuwapigie aksanti, acha tuwashukuru kwa kuwa mmetuchagua tukuwa wanabunge wenu, na kazi yetu sisi ni kutetea tarafa letu la Fizi. Hatutapenda mutu avamie Fizi, mutu akuje na kimabavu hapa Fizi afanye anapenda. Si kama uko askari, uko polisi, uko mtu wa DGM, uko mtu wa nani, hakuna mwenye uko juu ya sisi wanabunge. Sisi ndio raia. Tukipenda tukufukuza, tunakufukuza. Tukipenda ubakie, unabakia. Kwa hiyo tunalomba raia itulie, raia ikuwe mpe apeze, wazalendo watulie, watupatie macho tufanye kazi na serikali. Justice itacondamner wenyewe ifanye maafa hapa Mboko, na mengine yote tutaambatana mkono mkononi. Hiyo ni shukrani sana ambayo napenda kuwapatia. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Merci.